Ama mwanamume wa umri wa makamo ameangamia kwenye moto uliotokea kwenye baa moja katika eneo la Birongo, kaunti ya Kisii ya Kati, na mali ya zaidi ya nusu milioni kuharibika. Akithibitisha tukio hilo, afisa mkuu wa polisi wa eneo hilo Amos Sambasa amesema kuwa moto huo ulitokea kati ya saa 7 na saa 9 usiku. Edwin John Mukora na mengi zaidi.
Moto huo ukiaminika kutokea usiku wa manane baada ya mmiliki wa baa hiyo kuondoka na kuacha wafanyikazi wakiendelea na kazi. Watu wengine wawili wakimbizwa hospitalini wakiwa na majeraha makali.
As at now, we are holding the bar owner with us to give us more about what happened. But we have gotten some information from him that he locked or he left his workers at the bar around 10:30 last evening. He went to his home, and then this morning when he received information from those who were with the deceased that there was fire, that was when he came and found that it was true, there was fire.
Kikosi cha mikasa kutoka serikali ya kaunti ya Kisii kikikuja katika eneo la mkasa na kuweza kuuzima moto huo, huku barabara mbovu ikizuia shughuli ya kuzima moto kwa haraka.
So hii moto ilianza saa 9 usiku, timu yetu ilirespond hapa na tumeshughulikia vilivyo, na kuna watu wawili wameumia na wamepelekwa hospitali. Mmoja ameungua kuchomeka ile mbaya, ndio tunangoja watu wa DCI saa hii wakuje watupe go ahead ndio mwili itolewe, we hand over to the police.
Waathiriwa wanaendelea kupata matibabu katika hospitalini huku wakazi wakitoa wito barabara itengenezwe na njia za kudhibiti visa vya moto.
Nashukuru our firefighters wameingia hapa in good time, but the only problem that they incurred ni barabara za Birongo market, hakuna njia zipitiki vizuri, so this is a changamoto kwa the management of the market kukaa pamoja na residents of Birongo to decide on how they are going to make sure the roads are open, kwa vile kama singekuwa open hata moto ingezimwa mapema. Kwa hivyo naomba watu wa Birongo tuungane, tukae chini, tuongee, tuone vile tutatengeneza hii mambo.
Edwin John Mukora, LookUP TV.